Kisusu. Kisu. Kisusu. We kisusu we. We ukisusu kisusumizi. Kisusu.
Naam.
Na vipi?
Naja ba.
Ba mwenyewe. We kazi mkwenenda mibungoni tu. Utakuja katika mikono mtu na wewe. Kushanisikie ndio kwambiaga.
Ehe.
Ehe vipi? Warudiwa.
Ba bila kwenda mibungoni pesa si hatupati.
Hatupati pesa kwani mimi nishachoka kukutumia? Ha? Wewe ndio ukamuua mama wewe ni mchanga wewe.
Ba samehe basi.
Nikusamehe kwani kunifanya kosa gani? Ah, nenda ukanzingire miandazi huko. Eh. Upesi.
Angapi ba?
Yote. Wewe hutaki.
Nami nataka.
Baba sifanye upesi ati hizo shilingi 1000 wataka kuchukua mangapi? Kazi mkujitia kinini tu. Ngoja ndio huko chumbani nikapumzike kidogo. Ala. Wengine uambiwa yo mibungo mibungo na wewe. Tena kwa mtu anataka kujaumia wewe.
Baba. Bawe. Baba.
Ah?
Tayari njoo.
Ah. Tayari bibi.
Tayari mzigo.
Uni nzigo au ni oma ndazimo? Mbona kunileta midai?
Bado kala maandazi limfungwa.
Hivi kuninunua wapi hivi?
Hivyo vile jana nachukua pabia mina.
Ah. Ah. Au jana. Mbona vinkona hivi?
Bando vizuri hivi.
Si vizuri. Hivi tukimaliza wote tutashinda mimba hapa. Hebu kule.
Baba, usile.
Ah? Kwani?
Ama kweli njalo inkushika.
Tena sana nja kazi. Nakwambia narudi yangu huko maweni huko hapa ndipo ninatoka.
Hakuvipata hivyo.
Na si ukisusuka kwenda nunua huko.
Kisuku ni wapi hivyo?
Hivi nanunua pabia wena.
Ha?
Asalala.
Yani.
Usile.
Kwani?
Biaina na ukimwi.
Nini?
Biaina na ukimwi.
Kwani wewe vipi wewe? Ha?
Mimi sijajua ninakwenda.
Unajua vipi? Nakwambia kushaniokota wewe, kushanilisha hasa juu kavu. Kushanilisha hasa juu kavu mwanangu, mimi nakwambia. Unambia wewe unajua wapi?
Yudukani.
Yuduka ni mahali gani?
Ninakwenda pale maduka 7.
Ah, twende twende twende.
Aba kashakuwa.
Habi kushanichukule. Nichukule hivyo hivyo. Ala. Wataka ni kushani uame kushani husudi wewe. Kushani husudi, kushani husudi kisusu. Kushani husudi. Ah, twende twende. Weye. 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 Huyo tunempitania ni hapa.
Pia yule pale.
Mbona kunitia kisunzi hivi?
Alikuwa sijamuona.
Na ndio ukataka niua wewe. Kushaniua wewe.
Twende.
Ah, twende twende. Haya. Mama kwa salama?
Salama.
Haya vipi umo?
Kuna visheti.
Hebu. Haya wewe kuniambia kama huyu ndiye aliyekuuzia nini?
Bwana visheti na vileja.
Sasa wewe kumuuzia wewe?
Ehe.
Ama wewe. Ya wewe wataka tu wanji wote huwa kiuchambuyo ni sote tumalize wewe wa kututia ukimwi wewe. Eh? Kwa nini wewe hivi? Eh? Watu fanyaje uri gani hivi?
Bado
Wewe huoni hakuna ba huyu hafai huyu. Huyu wa kumtilia sumu akafa huyu atatu wasie huyu. Sio ukimwi huyu.
Kashakupa ududu huyo.
Kashaniua kashaniokota. Tena kwa hili sikubali. Sikubali, sikubali. Kwanza takuambia wewe roho ndio na mimi nife.
ili bakuli ba mimi naona lina ukimwi.
Ulishashauria wewe, nikushika kila jambo tu wewe. Tena mimi wajiliziani. Waliliani wewe. Ha? Waliliani.
Kwa nini kwani nyanyapaa hivi?
Na kunyanyapaa.
Kwa nimenao.
Ame usheni aje roho. Eh? Nini kwa muuzile huyu?
Ushakuwa baba yangu kwa ukimwi. Yaani mtu una ukimwi na unauza biashara.
Tizama vile, tizame. Apesa.
Ningejua vituko msingenunua wewe. Ningejua msingenunua bora pesa ningeirudisha.
Najiliza zo.
Sina amani hapa kijijini.
We huna amani. We huna amani ila huna alikarume. Huna hata mmoja uliye naye. Una nini wewe? Ha?
Mtu atafuta.
Muongozi mkubwa wewe. Wakishajitambua na ukimwi kuka peke yako ukafa peke yako, wataka tuwa nasie.
Kwa ninaomba
Hujamba lakini hujamba kama ufanye biashara. Ukishakuwa na ukimwi usifanye biashara, ukalisha watu kinya.
Wewe ukimwi ingia kwenye maisha tukiponda. Hawe hujui?
sijasikia mbona siku moja Mungu kusudia kuja nidhalilisha.
Hatuja kudhalilisha kujizalilisha mwenyewe. Ajiliza vyo.
Basi tena kashakupa ukimwi. Kashakupa huyo ukimwi.
Takutemea mate sasa hivi.
Unafanya utakavyo wewe, Mungu kankujalia nguvu.
Na wewe vile vile, kwa kujalia nguvu kutaka kuniua. Muongozi mkubwa wewe. Haya, ondoka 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 ondoka. Hapa karuhusu karibie.
Aondoke ende wapi?
Sogea huku wewe.
Hapo alipokanjua ukimwi huyo.
Ah.
Aondoke ende wapi?
Ha?
Aondoke ende wapi?
Ende kwa kwe hasake tu hapa.
Kamfanya nini?
Wewe huoni? Kachara mtu ana ukimwi huyu, alafu ile kufanya biashara kataka kuokota sote kiuyo cha mbuini hapa. Eh?
Awena. Au usilie, nyamaza. Lia ukishukuru Mungu.
Ashukuru wani?
Weta ukisikia mtu ambiwa pole huwa kanaumia. Stahamili ndugu yangu.
Shawa kusudia waninyanyapaa kila siku hapa kila kinidhalilisha.
Ukunyanyapaa vipi? Na wewe kushatua.
Kashaua vipi?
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 Kachara ninamtuma huyu mtoto.
Haya.
Baba kanichukulie mandazi pale dukani pasele humo.
Haya.
Kufika pale dukani mkomewa. Huyu amwambia njoo, njoo, nikupe sumu kamuue babayo. Anampa vile jawi. Eh? Na watu kama hawa wana ugonjwa kama huo hawafai hasa katika jamii hawa. Wao wakotilia sumu kawaua.
Kashanulia baba yangu kwa ukimwi.
Nyamaza kimya wewe, watu wazima wazungumza. Mimi ndiye sheha. Mimi ndiye kila kitu mtao.
Eh.
Haya basi awe na nyamaza. Stahamili. Ili bakuli mpa mimi. Awena, dunia ina mitihani. Na mitihani ya dunia miongoni mwa mitihani huu nao ndio. Pole ndugu yangu.
Ni kweli tena umpe pole. Huyu ataka akajengewe kibanda kule karibu ya bahari.
Sikiliza Mwinyi, sikiliza.
Eh.
Niachani na mimi nizungumze sasa. Mimi ndiye sheha au sheha we?
Ah, shehani wewe.
Sheha mie.
Eh.
Sasa niacha nizungumze mpaka nitosheke.
Haya, tongoa.
Mwinyi huyo ni mwanao.
Eh.
Na huyu ni mwanao.
Nilivyoambiwa mama yao.
Lakini huyu ni jirani yenu. Na ikiwa amani mtaidumisha nyie, kila pahali patakuwa na baraka na neema itaenea. Sasa nyie majirani mwagombana, akitokea ngeni vyatakokuwa vipi?
Kachara lakini kanaanza yeye huyu.
Tufanye nini?
Kashajiona kama huyu ni mgonjwa. Kwani na sasa atasababisha ugonjwa?
Kwani nkuulize Mwinyi hasa, wewe kilichokutia wasiwasi na shaka ni kitu gani?
Ehe. Huyu yeye ni mgonjwa.
Kwa nini?
Ukimwi. Halafu aponda unga akatulisha sisi, sikutaka tulisha sumu huko. Huko sikutulisha sasa yunkavu.
Sikiliza. Lau balau mukadara yusibu la mahallatan yusibu. Ikiwa jambo lishandikwa likukute, huna namna Mwinyi. Uwelawe usema hivyo huna ujanja. Na huyu hepata kwa kutaka yeye mwenyewe. Halafu ichoweka napata, hujui na wewe utavuka vipi kwenye bahari bado. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa wewe wasiwasiwo ni hivi visheti na mahamuri kwamba andaa yeye, bado haijakuwa sababu ya wewe kujibu maneno ya karaha kama hiyo.
Hapana.
Kwa sababu kwenye elimu ya ukimwi twaelimishwa siku zote kwamba ukimwi au virusi vya ukimwi havipatikani kwa njia hizi: kupika mahamuri, kupika wali, sijui kula naye pamoja, kufanya shughuli pamoja. Kuna mambo maalumu.
Kama yapi?
Nataka nikuelimishe leo. Na nyie watoto sikilizani uzuri, kwa sababu nyie ndio mjichanganyao na watu tofauti tofauti. Kuna mambo yasababishayo kuambukizana virusi vya ukimwi. Si malaji. Kama malaji basi malaji maalum. Unasikia? Lakini si wali na maandazi. Na niweka hapa chini mpate kuhesabu mambo. Huyu msimnyanyapae, huyu binadamu kama binadamu mwingine. Na alilolipata huyu mwingine yoyote aweza akapata. Ndio maana twapeana elimu kila siku. Yale mambo yanayosababisha kupata hivi virusi tusiyafanye. Jambo la kwanza, kuchangia kwenye vitu vyenye ncha kali.
Moja.
Unachomwa shindano na yeye achomwa, ikiwa wewe unavyo naye atapata. Mwachangia kwenye mswaki, ukijiswakia wewe unao naye atapata. Adhana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kaile eh? Ha? Tayari? Lakini si kwenye mahamuri ukayamwaga bure. Halafu hawa twatakiwa tuwape nafasi, kwa sababu ikiwa tutawafanyia hivi, hiyo ndiyo sababu ya yeye huyu kupoteza mwelekeo. Huyu aweza kuwa hana amani, akafanya jambo lolote la kujidhuru, akapoteza mwelekeo. Kama asoma akaacha kusoma, kama asomesha akaacha kusomesha, wanafahamu sana. Kama alea wanawe akaacha kuwalea, kwa sababu kila muonaye amwelekeza kidole. Wasikia? Tuwape nafasi, tuwape nasaha, na wao wajione kama ni binadamu, kwa sababu si nguruwe wala si paka. Huyu ni binadamu kama wewe. Kwa sababu ikiwa utaka ujue kama huyu ni binadamu kama mie na wewe, huyu aweza olewa ni mume ambaye hajapata virusi vya ukimwi na wakaishi pamoja, wakazaa watoto, na hao watoto wakawa na usalama, na baba yao wakawa salama, na huyu mama yake akawa yupo.
Aka.
Wewe walijua hilo?
Hilo silitambua.
Kwa nini mwafanyia hivi sasa? Kwa nini mwanyima amani huyu mama? Hii kesi si ya kwanza leo, kashanijia kwa kesi hii. Lakini nakustahimilia mtu nzima, tena mtu nzima wa kijiji. Wewe kiuyu nzima hiyo wakujua hapo. Nje nkukataze kwenye watu, hutaona aibu wewe, hutaona haya?
Taona haya.
Basi msifanye hivi. Kijijini hatutaki tuka hivi.
Sasa Kachara, nikuulize jambo.
Niuliza.
Mfano huyu yeye kama atanipa mkono na nitampa mkono, sipati ukimwi?
Hupati ukimwi kwa kupeana mikono.
Kwa kulala kitanda kimoja?
Kulala kitanda kimoja hupati ukimwi. Labda kuwe na jambo lifanyike. Labda. Na tusiombe hivyo ikiwa huyu si mkeo ni mwendalala vipi kitanda kimoja? Na si wako wewe. Awena. Ni kuombacho ndugu yangu. Makosa yashatokezea kibinadamu, huyu msamehe na hawa watoto wasamehe, kwa sababu sote twaishi kwenye dunia bado. Wasamehe. Ni binadamu hawa. Akosea ni binadamu.
Nishawasamehe, lakini huyo mwanawe nkenda pale shughuli nisikai kwa kunionyesha vidole.
Mama, jambo usilolitambua ni usiku wa kiza. Ujue usiku wa kiza ukanya njiani ukasema kama wanya mwituni. Basi ndio usiye. Si ilikuwa hatutambui hiyo elimu hiyo, hatunayo. Setona kama ukiwa na ukimwi wewe katika jamii wewe ukagewe hasa. Kumbe mambo ni hayo, waweza ukalala naye mkaja pamoja, mkalala kitanda kimoja. Sasa mie nalokwambia Kachara, kama itawezekana, mie hawa watoto mama yao walikufa, na kama kutakuwa na kinga yoyote ile, basi mimi nataka huyu ukaniposhele nikamuoe,
Walio
kwa sababu hiyo ndio bakora yangu, ili watu wajue kama huyu sasa si wa kunyanyapaa tena, huyu tukae naye karibu, ili afike na yeye kujiona kama ni mtu katika watu. Wana pia Kachara wewe.
awena kusabahatika. Kusabahatika. Riziki ndio hizo hizo wa mbinguni hawashuki. Mkubali tena. Msamehe halafu mkubali. Usilie. Lia ukishukuru Mungu.
Bi Amina, naomba na mimi unisamehe. Ilikuwa sijui nini nafanya.
Kumbe ushajitambua.
Shakusamehe.
Na wewe siku zote ndio ukiniambia wewe kama mtu aliye na ukimwi huwezi ukamkoa. Mbona kuna mkumbatia?
Na dunia hiyo. Hapo hata mimi nafurahisha.
Na wewe mbona humwombi radhi wewe mameo?
Kumbe lazima menu.
Yawena, sote sisi tusamehe, na mimi nisamehe zaidi. Nilikuja kusemea uongo, mimi hujaniita. Yawe na samahani.
Ushakusamehe
Ushasikia?
Alhamdulillah.
Sasa huyu nataka wewe mamenu mwasemaje nyie wanangu? Nitakaje kuwa naliwe. Huyu binadamu kama binadamu ni mfupi kama mamenu, lakini yeye ni nene tu kidogo.
Sasa tuna shida.
Au matongo vipi?
Sasa tuna shida baba.
Bora awe mama yetu.
Basi haya Kachara, nataka tufanye hiyo suluhu.
Basi nyie karibuni, nitaka kuzungumza na huyu Awena kidogo.
Haya. Pia wewe utanisamehe sana, lakini nataka ombi langu likubali. Haya, twendeni watu.
Awena. Haya shakusha.
Yashakwisha.
Basi kiondoe kinyongo kwenye roho.
Ona tunazo fedha heka nje kazi.
Shasikia.
Ondoa kinyongo kwenye roho.
Ukisikia aibu, aibu unguni ndio ile.
Shasikia. Shasikia.
Haya, asante.
Na mie uhai wangu hapa haribiki kitu kijana.
Sawa sawa, nashukuru shehe.
Sawa?
Nashukuru shehe.
Haya inshallah. Haya, chukua ile bakuli hilo kalisuze hivi kwa kuku.
Haya, asante.
Haya.